Inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao hawawezi kutembelea viatu virefu. Sio wewe tu, bali hata sisi viatu virefu kidogo vimetupitia kushoto. Lakini hii haimaanishi kwamba usivae viatu ambavyo unaonekana classy. Sio lazima uvae viatu virefu kuonekana classy. Unaweza ukavaa viatu vifupi na ukaonekana classy. Wengi wetu tumezoea kuvaa mosimo. Mosimo ni kiatu kizuri, kiko comfortable, kizuri kutembelea, hakichoshi, lakini tatizo la mosimo zimekaa kidogo kiutoto, yani watoto wa shule ya msingi, sekondari, vile viatu ndio vinafaa kuvaa. Ukivaa mosimo kwa mfano na pencil skirt, haibebi muonekano wako, unadidimiza muonekano wako. Kwa hiyo tupo hapa kukupa viatu classy ambavyo unaweza kuvaa ukiwa unaenda ofisini au chuo kama mdada. Kama wewe ni style yako ni girlish style, yani unakuwa mdada mdada, style yako iko hivyo, basi kuna option kama slingback, pointed toe, pointed toes, ballet, zile zinafaa zaidi kuliko kuvaa mosimo. Kama wewe ni kidogo mdada mdada, basi unaweza ukavaa pointed toes, slingback, unaweza ukavaa hizo ballet, pointed toes, lakini pia unaweza ukavaa mules, zinafaa zaidi kwa wadada, zile flat mules. Unaweza ukachagua rangi nzuri ambazo zinaingia na kila nguo kama white, black, nude, hizo zote zinafaa. Lakini kama style yako ni boyish kidogo, kuna viatu vinaitwa loafers. Loafers zinafaa mno, na kwa sasa hivi watu wengi ambao ni fashionistas wanavivaa sana hivi viatu. Lakini pia hata raba zinaweza zikavaliwa ofisini endapo tu utajua namna ya kuzistyle na ni raba za aina gani. Usivae raba ili mradi raba, hakikisha raba unayoivaa ipo kiklasi zaidi. Mfano, unaweza ukavaa raba ambayo ni fupi, usivae raba ndefu, usivae platform raba, hapana. Vaa raba zako fupi nzuri zenye rangi ya nude, black, white, rangi ambazo zinafaa kuvaliwa ofisini. Usivae raba zina marangi rangi mengi, na muundo pia wa raba, usivae raba ndefu. Japo sio mbaya kuvaa ndefu, labda kama umevaa suruali ndefu hazionekani, it's okay. Lakini kama unavaa suruali ambayo ni fupi, usivae raba ndefu. Hakikisha raba zako ni zile fupi zenye rangi nzuri. Well, ni matumaini yetu umejifunza kitu. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe kwenye akaunti yetu. Usisahau pia kutukomentia hapo chini ungependa tuongelee nini kingine ambacho ungetaka kukisikia kutoka kwetu au kujifunza. As usual, ni mimi Kazi na Makuzo. Until next time, shalom and alamsik.